Niambie mke wangu.
Salama tu mume wangu.
Mke wangu. Naumwa kweli kweli, sio masiara.
Hata mimi nafahamu hilo kuwa unaumwa. Sasa mume wangu, umelifikiriaje lile jambo ambalo nilikuambia kuhusu lile eneo? Uliuze ili uende ukatibiwe.
Umesikia mke wangu? Lile eneo tusiliuze. Kutokana na nini? Hata kama tukiliuza, mimi mwenyewe hapa nilipo naumwa kweli kweli. Yaani hapa nipo nusu hai, nusu marehemu. Kwa mfano ndo umeshaliuza, alafu mimi katokea nimekufa. Sitakuwa nimepata hasara mara mbili mke wangu. Na isitoshe wewe una tumbo kama hilo mjamzito. Kuachana na hayo, huyu mdogo wako shemeji yangu mimi bwana Nondo, unajua kabisa mgonjwa tena wa kifafa. Umeelewa? Unafikiri mtaishi katika maisha gani mke wangu? Mimi nakuomba tusiliuze. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu atakapoamua basi.
Sio hasara mume wangu, kwa sababu tumeuza kwa ajili ya kufanyaje? Ya kukutibia. Ingekuwa kwamba tunauza tunaenda kuifanyia labda starehe au kuipeleka sehemu ambayo sio sahihi, hapo kweli ndio hasara. Lakini ukae kabisa ukitambua kwamba cha kwako ndio kinakusaidia. Kwa hiyo na sisi lile eneo la kwetu litatusaidia.
Ni kweli. Sikiliza nikwambie. Tusifanye hivyo. Kutokana na nini? Si unakumbuka hata huyu shemeji yangu na Nondo. Si unajua ana matatizo makubwa tu naye. Ule ugonjwa wake wa kifafa. Hata kama leo tukisema tuuze eneo, mke wangu, haya mimi ndo nimeshakufa leo, kuna kesho na kesho kutwa linaweza likawasaidia nyinyi na hiki kiumbe ambacho kipo tumboni. Kwa hiyo mke wangu, mimi nakuomba kwa hilo tusifanye hivyo. Kazi ya Mungu haina makosa, naweza nikapona. Hivi yuko wapi kwanza Nondo mwenyewe?
Nondo ametoka, lakini sasa sijui ameelekea wapi.
Mke wangu, inabidi umkanye bwana Nondo, asipende kuzurura zurura ovyo. Si unajua yule, yaani ule ugonjwa wake ule, popote pale yule unapomjia anaanguka, popote ukimjia anaanguka. Kile kifafa chake kile kimeshakomaa. Haya, wewe na hali yako ndio umeshasikia huko Nondo huko, kwani tena uanze kutoka mtu akutoa msaada hakuna. Kweli mke wangu, yaani umwambie sana bwana Nondo kwamba sio anapenda kuzurura zurura ovyo mke wangu.
Sawa, basi akirudi mimi nitazungumza naye.
Alafu inabidi uniandalie sasa uji. Niweke ndimu nyingi.
Na chumvi?
Kwa mbali. Na vile vidonge hivi alisema saa ngapi yule dokta?
Ni asubuhi saa 12 na usiku wakati wa kulala.
Ugonjwa tena hadi tunapoteza kumbukumbu.
Dada, mimi nataka kuongea na wewe.
Kitu gani mdogo wangu?
Hivi dada, mambo anayofanya shemeji unayajua?
Anafanya shemeji yako?
Huyo huyo shemeji yangu Mwando unayajua?
Anafanya nini mume wangu?
Yaani shemeji simuelewi kabisa, anafanya mambo ya kikatili yani.
We mtoto, shemeji yako ukatili kaanza lini na wewe ujambazi kaanza lini?
Mimi sijui kaanza lini, lakini mimi ndo nakwambia hivyo. Shemeji siku hizi kawa katili, kawa jambazi, ana roho ngumu.
Yaani kwa vile umemaliza form 4 basi ndio unajiona umekua, si ndio eh? Shemeji yako anakulisha, anakuvisha, yeye ndo mpaka umemaliza shule ni yeye anakuhudumia. Leo kawakatili. Mpaka kumzushia shemeji yako mabalaa kama hayo.
Mimi na akili timamu ndo maana nikafika hadi form 4. Huo ndo ukweli dada nakwambia. Usiposikiza maneno yangu.
Naona bangi zako zinakuchendua akili, si ndio? Sasa naomba usiniletee bangi katika nyumba yangu. Kama unajiona umekua, naomba utoke na ukaanzishe maisha yako huko, usiniharibie ndoa yangu. Sawa wewe mtoto?
Kwa hiyo mimi dada nishakuwa navuta bangi siku hizi.
Umeona unajiona sawa?
Mimi najiona nipo sawa kabisa, ndio maana naongea vitu ambavyo vipo sawa kabisa. Tatizo wewe dada, wewe uelewi. Wewe ndio maana umeishia form 2.
Mimi nimekuwa sielewi leo.
Wewe uelewi kabisa yani.
Kukulea kwangu imekuwa shida leo unanitukana na mimi sielewi, mpumbavu wewe.
Hivi dada, kwa nini unashindwa kunielewa?
Wewe ndio unataka kunielewa mimi. Umekuwa baba, toka. Niache na mume wangu. Tatizo liko wapi?
Mimi nakwambia ukweli, unajua tutakuja kusombwa hapa na defender wote.
Wewe ukweli unaujua?
Na ujua ukweli.
Unaujua ukweli wewe? Nimekwambia toka, sitaki kukuona. Toka usiniharibie siku mimi.
Mgaga na upwa.
Toka, nitakupiga na fagio wewe. Toka.
Dada, huyu ndio nifanana naye huyu. Dada, huyu ndio nifanana naye huyu.
Hebu acha kelele zako jamani.
Cheki masikio kama wewe. Dada huyu nifanana naye huyu.
Jamani, nini si uende nje ukacheze na wenzio? Nenda nje ukacheze na wenzio.
Dada, kwanza hata mimi sipendi watoto waingie humu ndani.
Kwa nini upende?
Sipendi tu.
Liangalie nalo mbali kama mama yake.
Nakuja kumwambia mama.
Njoo mwambie mimi ndo namuogopa.
Ndio.
Njoo mwambie.
Nakuja kumwambia.
Simuogopi, njoo mwambie.
Namwambia ndio.
Toka.
Dada unalomba.
Dadangu, nimeitikia wito wako.
Sasa kama gani hapo umeniletea kana hata utamu wenyewe.
Si unaelewa tena dadangu, sasa hivi kiangazi.
Bora tu ungeniletea embe.
Kiangazi. Kwani na shida gani?
Hakana hata utamu, hakana hata ladha kabisa.
Na kanaonekana kweli. Kiache tu.
Lete hapa bwana.
Una kila?
Hivyo hivyo mdogo. Alafu naona hivi kwa nini unapenda sana kuhangaika hangaika huko mitaani? Eh? Una shida gani wewe? Hivyo hujioni kwamba wewe ni mgonjwa? Eh? Haujihurumii kabisa?
Dada, sio kwamba sijionee huruma. Mimi mwenyewe hilo nalitambua. Lakini kumbuka pia kama unavyojua binadamu hawezi akakaa sehemu moja akatulia. Lazima atoke kidogo akahangaike ili kujipatia mahitaji kadhaa. Ndo kama hivyo unaona nimetoka nimerudi.
Nondo bwana. Sasa unaenda kutafuta mahitaji gani? Eh? Unaona tafuta chakula tunakula hapa nyumbani? Au ni kitu gani ambacho unachokitafuta wewe? Huoni kama unajitafutia matatizo? Hmm? Tatizo ulilonalo wewe ni kubwa sana mdogo wangu. Linatokea sehemu yoyote ile. Muda wowote ule, eh? Naweza likatokea katikati ya barabara na gari linapita hilo linakukanyaga. Mferejini, chooni, sehemu yoyote hilo tatizo lako linatokea. Kwa mfano sasa linatokea upo unadondokea kwenye mfereji, afu mfereji una maji, Utapona?
Hapana.
Unaona? Huoni kama mimi nitaonekana katika huu mtaa, yani ni mtu ambaye sina akili, na kuachia wewe unazunguka zunguka tu na huku unajua kabisa tatizo lako, eh? Mdogo wangu, kuwa na huruma. Wewe angalia tu mwenyewe shemeji yako hali yake alionayo. Ugonjwa alionao sio wa kupona leo wala kesho. Eh? Katika hii familia mimi ndo mzima. Alafu mzima mwenyewe angalia hali nilionayo.
Imetokea sasa huko ndugu yangu. Anafika hapa naambiwa au nataka mimi nijifungue kabla ya siku zangu.
Hapana dada. Hapana.
Nina wazo au ombi. Unaonaje mdogo wangu tukikata eneo kidogo lile ambalo lile eneo letu pale tukate kidogo tuuze tupate pesa kidogo nikuhangaikie katika hilo tatizo lako.
Hapana. Sitaki kusikia swala la kuuza eneo. Ile eneo nadhani utauza kwa sasa halina thamani kwa sababu utauza kwa shida. Hiyo unanielewa? Ile eneo utakuja kuliuza baadaye kwa shida yako wewe. Lakini kwa sasa sitaki kusikia neno la swala la kuuza eneo. Hata akitokea mtu yeyote akakuuliza kati ya eneo na mdogo wako, ni bora uchague eneo uniache mimi nife, kwa sababu hali yangu hii unaloliona. Swala muda wowote naweza nikafa. Kwa hiyo swala la kuuza eneo hapana.
Kwa mdogo wangu, wewe umejikatia tamaa kabisa. Alafu kumbuka, mi dadako sina kitega uchumi kingine ambacho kinaweza kikatusaidia sisi. Lile eneo la kwetu ndio linaweza likatusaidia. Na pale mimi sijasema kwamba tunauza eneo lote. Nimekwambia tukate eneo kidogo tuuze ili iweze kutusaidia. Na ukawa ukijua cha kwetu ndio cha kutusaidia sisi. Unavyojua kabisa dada yako mwenzio sina hata kitega uchumi kingine cha kusema kwamba naweza nikafanya hivi nikafanya hivi nikapata hela ili niweze kushughulikia. Lile eneo ndo la kutusaidia sisi. Hasa unataka kweli mtu ukate tamaa ufe na huku cha kutusaidia kipo kweli?
Sikiliza nikwambie. Sawa, itatusaidia endapo tutapona. Je, tukiuza ili eneo sawa, tukaenda tukapona, hivi unafikiria baadaye tutakuja kuwa wageni wa nani?
Sawa, mimi nimekuelewa. Singoja mimi nika hey, muda umeenda. Shemeji yako anatakiwa kuandaliwa uji.
Kweli.
Ngoja niende nikamwandalie.
Mume wangu, maisha yetu tunaishi ni mazuri tu ndani ya nyumba yetu.
Naam. Kidogo Mungu kaja anajalia.
Hujawahi kunikwaza mume wangu.
Ndio.
Kuna kitu nilikuwa naomba nikuulize.
Uliza.
Kwani mume wangu wewe unashughulika na kazi gani? Na maana kinachokuingizia kipato unachofanya tunakula humu ndani, navaa na unamhudumia mdogo wangu. Sio kwa ubaya lakini. Mume wangu, si nimekuuliza swali?
Humu ndani unakula uli?
Nakula.
Mahitaji yako yote sikutimizie.
Unanitimizia.
Shida iko wapi? Funga mdomo wako.
Nimekuuliza sio kwa ugomvi, nilikuwa natamani tu nijue.
Nimekwambia hivi, humu ndani unakula uli?
Kula nakula.
Mahitaji yote sikutimizie.
Unanitimizia.
Funga mdomo wako.
Kwani nikijua kuna tatizo?
Nimekwambiaje? Funga mdomo wako.
Sawa.
Tena maswali maswali mimi waga sipendi. Unajua nikitoka zangu huko nimeani nishafanya kazi zangu nimechoka, nikirudi hapa naona kuja kuniuliza maswali ya kizushi sipendi.
Naomba usirudie.
Sirudii.
Halo?
Mama, vipi hali?
Safi tu za siku.
Nzuri, sijui na wewe.
Safi. Niambie vipi kuhusu hilo eneo?
Yaani kuhusu ile eneo usiwe na shida kabisa.
Mm.
Yaani lile eneo ni la kwako, usiwe na hofu kabisa, kuwa na amani.
Hakika
Na kudanganyaje kwa mfano? Yaani 100% kuwa na amani.
mimi nasema kama nitafanikiwa kulipata hilo eneo, kwa kweli nina milioni 12 kama zawadi juu yako.
Wow, milioni 12.
Mm.
Yaani usijali, yaani nalipambania. Hilo swala nalipambania na utafanikiwa tu.
Mm.
Usihofu juu ya hilo.
Itachukua muda gani? Yaani itachukua siku gani? Siku ngapi ili kulipata hilo eneo?
Takribani siku mbili tatu hizi hizi, sio muda sana, wewe niachie hiyo kazi mimi.
Basi mimi nasubiri, maanake anayekihitaji kitu asichoke kusubiri.
Kabisa kabisa, wewe kuwa na amani tu.
Basi nashukuru, nikutakie siku njema.
Haya, asante na yeye pia.
Asante.
Milioni 12.
Ah, Gift ti.
Niambie.
Poa mzima eh?
Mzima sijui wewe.
Ah, mimi nipo good tu. Vipi? Mbona sikuoni kwenda chuo na kuona mtaani mtaani tu vipi? Kuna nini?
Yaani mimi chuo sasa hivi siendi.
Kwa nini uendi chuo? Kuna mambo hujakamilisha ya chuo ama?
Siendi tu.
Ah, kwa nini uendi chuo? Lazima una sababu ya kufanya wewe usiende chuo.
Siendi chuo mpaka kuna jambo langu nikamilishe.
Ah, kitu gani hicho ambacho ukamilisha utaniambia? Mimi naweza nikakusaidia iko kitu chako.
Nina kesi na mama.
Una kesi na mama yako?
Ndio.
Unakuwaje na kesi na mama yako? Vipi, umemkopesha hela haja kulipa au?
Sijamkopesha hela. Kuna kitu nafuatilia. Yaani nikigundua sicheki na wowote. Nife mimi au afe yeye.
Na kitu anakamilisha. Akigundua afe yeye, afe yeye au afe yeye, nani afe yeye nani?
Vipi tena? Wapi tena? Alafu kila siku mimi nakwambia shemeji yangu, wewe mbona unapenda sana kuzurura zurura alafu wewe mgonjwa? Eh? Wewe mgonjwa shemeji yangu unapenda utulii nyumbani kabisa. Au unataka nione mimi shemeji yako sikupendi? Eh? Kwa nini sasa?
Unajua hapo nilipotoka huko nilikuwa nakutafuta wewe.
Unanitafuta mimi?
Ndio.
Eh, kulikuwa na tatizo gani?
Ah, dada ameniambia kwamba kuna eneo anataka tulikate ili tuliuze.
Kuuza eneo?
Ndio. Sasa sijui hili swala amekwambia wewe.
Kuna kipindi alishawahi kuniambia ile swala lakini mimi nikamkatalia.
Mm.
Eh, swala kuuza eneo hapana, eneo haliwezi kuuzwa. Nilimkatalia kata kata.
Safi. Na mimi pia alivyoniambia tu, mimi pia nimekataa. Nikamwambia kwamba swala la kuuza eneo hilo halipo.
Ah. Basi kama hivyo sawa. Basi kama ulikuwa unanitafuta mimi ndio umeshaniona, turudi nyumbani.
Basi sawa, twende.
Shemeji yangu, ugonjwa wako mbaya sana ujue. Yaani ugonjwa wako ukianguka, nafuu yako ujikojolee au ujambe. Ndio unapata unafuu eh. Sasa kama nakutania shemeji na kuonea huruma. Mbona nataka unielewa dada yako anakuwa mpumbavu? Kila siku namwambia swala kuuza eneo hapa hakuna.
Mimi naona yule kashauriwa.
Ashauriwe na nani? Yanahusu nini hao watu wengine? Mbona eh?
Shemeji, unaambiwa ni bora walinyama kuliko walimwengu.
Mpumbavu sana.
Eh.
Wewe kila siku jamani.
Odi. Odi wenyewe huku. Oh, habari.
Salama, karibu.
Asante. Mbona umejifungia ndani vipi?
Nilikuwa nimelala kidogo.
Mimi hata sikai. Nilikuwa napita pita, si unajua tena mambo mengi nyumbani.
Sasa mbona wima wima hivi?
Wewe acha tu.
Mbona wima wima?
Nimetoka juu hapo nikasema nipitie hapa kwa mwanangu.
Kuna kihabari kidogo. Toka hapo nende kuangalia majukumu mengine nyumbani.
Ah, sawa, karibu.
Na ukinipa kiti hapa tutakesha. Ehe, vipi? Bwana mkubwa yupo?
Hapana, ametoka kidogo.
Ametoka eh? Basi haina shida. Ujio wangu mkubwa hapa mimi kuhusu masuala yetu yale ya lile eneo kule. Le shamba.
Eneo.
Masuala ya shamba lile, kuna mteja ametokea anahitaji lile shamba kule. Kwa nikaona si vizuri nikae kimya, bora nipitie hapa nikufahamishe hilo.
Mwenyekiti,
Yeah.
kuhusu eneo, mbona mimi sina taarifa kama linauzwa lile eneo? Kwa sababu hamna hata siku moja nimesikia mtu labda hapa anazungumza kwamba eneo linauzwa. Na washangaa kusikia hizo taarifa kutoka kwako. Kwa kweli hizo taarifa sina.
Da, basi kama taarifa huna ndo hizo. Mimi nimekuja nazo sababu mteja ametokea, nimezungumza naye. Nikaona sio mbaya nije niwashirikishe hili swala la heri hilo. Si unajua tena maisha yenyewe kwa magumu.
Basi upo sawa, na mimi nashukuru sana kwa kunipa taarifa hizo, lakini mi siwezi nikaamua peke yangu. Lazima nimshirikishe mume wangu na mdogo wangu pia. Kwa hiyo jibu litakalopatikana mimi nitakwambia.
Sawa, haina shida. Yangu ni hayo tu.
Haya.
Nikasema nipitie hapa nikufahamishe hilo.
Haya, nashukuru sana mwenyekiti.
Kwa hiyo sio ukasahau basi. Akija utampa hizo taarifa.
Ah, nitamwambia.
Basi sawa, mimi ngoja. Niwe majukumu kidogo nyumbani. Si unajua tena.
Upo sawa.
Haya, basi haina shida.
Haya mwenyekiti, mimi hata sikutoa.
Usijali, kapumzike tu.
Haya.
Haya, sawa.
Karibu tena.
Asante.
Dada, nataka niongee na wewe jambo. Usinichoke.
Wewe tena mdogo wangu, kila siku na jipya.
Sina umbambamba.
Leo umekuja na lipi?
Dada, mimi jambo langu lile lile, nalia na shemeji. Unajua dada, mimi nakupenda dada yangu. Mimi nakupenda kabisa dada yangu, ndio maana nakwambia ukweli. Unajua mtu anakupenda siku zote anakwambia ukweli. Na wewe ukweli wangu hutaki kuusikia.
Hata nakwambiaga kila siku nini kuhusu hilo swala shemeji yako?
Oho, kwani unashindwa kunielewa dada?
Nikuelewe nini? Sitaki unafiki katika ndoa yangu. Nikuelewe kitu gani?
Dada, mtu mzima dawa, japo akai pharmacy. Eh? Dada, na mimi nakwambia ukweli wangu, shemeji jambazi katili. Na hili jambo hili litakuja kutuletea matatizo hapa, ujue nyumbani hapa. Tutakuja kusombwa hapa nyumbani, litabaki jumba tu ile, oh, jela huko.
Hivi wewe mtoto. Ila nikwambie wewe mtoto. Shemeji yako miaka yote siwe mbaya. Leo ndo awe mbaya, si ndio? Kwa vile ushamaliza shule, leo hii ndo awe mbaya shemeji yako au kipindi chote ubaya shemeji yako hujauona?
Life is change, maisha yanabadilika dada. Ushangae sijui kapata vishawishi gani, marafiki gani huko majambalika. Kazi hiyo ndo wanaifanya. Mimi nakwambia ukweli dada, ujue.
Unaona sasa? Mimi unaniongea Kiingereza eh?
Ulitumwa ishe form 2. Dada, mimi ndo nakwambia hivyo.
Ndio nishakwambia sitaki unafiki katika ndoa yangu. Sitaki. Kama umekuwa baba naomba utoke, niache na huyo mbaya unamwona wewe mbaya, mimi kwangu mzuri.
Sasa dada, nitoke niende wapi?
Si umekuwa? Mbona kipindi chote hujaniletea maneno unafiki humu ndani? Mpaka sasa
Kipindi hiko shemeji alikuwa mzuri, alikuwa mwema.
wewe unajua ubaya wewe.
Na ujua nimekuwa mimi naujua ubaya.
Eh?
Mambo mengine bana yafai dada kupigana.
Sio mambo mengine hayafai.
Mimi mkubwa bana, unanipiga vipi?
Sitaki au huo unafiki wako unaniletea humu ndani. Eh?
Mimi nakwambia ukweli dada.
Wewe una matatizo gani? Una matatizo gani kwani umekuwa?
Sasa mimi sinakwambia ukweli dada, huo ndio ukweli.
Uniambia kweli ukweli gani unaojua wewe? Wewe unajua ukweli wewe? Eh?
Mimi naujua ukweli, ndio maana nimekuja kukwambia ukweli.
Toka kwetu ukatafute maisha yako huko, si ushakuwa.
Mimi ndo nakwambia hiyo.
Hem, nenda huko.
Vipi?
Vipi? Safi kwema.
Ah, kwema.
Mambo anasemaje?
Da, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Za siku mbili tatu.
Tupo safi, nakusikiliza.
Niambie.
Kuna mpya?
Mpya ipo inakosaje? Mpya ipo. Yaani umeniwahi, mpya ipo.
Nakusikiliza.
Bosi tajiri katokea. Anataka mzigo wa shamba.
Anahitaji kununua.
Lile eneo la kule bondeni.
Hilo hilo ndio.
Sasa lile eneo mimi mbona linihusu? Tena linihusu kabisa lile eneo la mke wangu pamoja na yule ndugu yake. Yaani mimi sipo kabisa. Kwa hili swala kwa kweli mimi nadhani litakuwa gumu.
Kuwa makini. Haya maisha sasa hivi magumu. Unapokwenda huko mambo yanazidi kwa nini? Magumu. Hapo mtu katokea mwenye hela zake anataka ile shamba, bado mnaringaringa tu. Mnajibembeleza bembeleza mpaka muda huu. Yaani wewe mtu ana hela chafu, mna uwezo wa kuuza pale na mna uwezo wa kwenda kununua sehemu yoyote ile.
Mtihani. Hata mke wangu nikimwambia ile swala nadhani hawezi kukubaliana nalo, atakata kata kata. Hivi kwani lazima eneo lile tu? Mbona kuna yule mzee wa kule bondeni, yule mzee Chigwile kule ana eneo, kuna mzee nani kule, kuna maeneo, lazima hili tu. Ile eneo bwana kwa kweli aliuzwi na mke wangu hawezi kukubali.
Sawa, nimeamua tu kuwapa riski kwa sababu nikaona ndugu zangu tumeishi vizuri, haina haja nikampelekea mtu baki hela ikiwa nyinyi ndugu zangu mpo. Kwa hiyo hilo ni wazo tu. Sawa, kama unaona sivyo sawa, lakini wewe mwanamume ushindwi, jitahidi.
Sidhani, unaona, sidhani.
Sio sidhani, ongea na mkeo vizuri. Sawa?
Lakini sitoshe kama nilivyokufahamisha lile eneo mimi alinihusu. Yaani hata mke wangu nikimwelezea ile swala, yaani kata kwa hawezi kukubali. Hata wale ndugu zake wale hawawezi kukubali. Yaani ile swala litakuwa gumu madam. Sio siri.
Jitahidi wewe mwanamume. Ongea naye vizuri, unaweza akakubali. Ah, mimi naenda.
Ah, safari njema, wasalimie.
Haya, poa.
Lakini ile swala bwana gumu kweli kweli.
Jitahidi wewe mwanamume bwana, unashindwaje?
Odi. Odi.
Karibu.
Haujafa tu mpaka hivi leo. Hivyo Israeli hajaonaga watu wa kuwachukua eh? Kwa hiyo umeweka guarantee utaishi mpaka miaka mingapi kimfano? Mpaka uhakikishe ndugu yangu mimi kashailamba hii ardhi ndio utafuata wewe, si ndio? Sasa ndo ninakwambia utaanza wewe. Na hilo tumbo lako unafanya kaa dufu hilo. Iko kiumbe kisije mikononi mwangu mimi. Siku hii kwa natamani mimi ningekuwa mkunga. Siku hiyo ningekinyongelea mbali huko. Nia yako kubwa nini? La? We mwenyewe degedege hueleweki. Ndugu yako ndo kama hivyo, kutwa linadondoka dondoka tu ovyo, halina faida yoyote ile. Mnataka mumwambukiza ndugu yangu mie? Sie kwetu hatunaga sifa ya magonjwa ovyo ovyo kama hayo. Wewe mwanamke, wewe mwanamke. Nakuchukia, nakuchukia, nakuchukia. Sijui hata niongee vipi ili unielewe.
Wifi, maneno yote yanatoka wapi? Kwani mimi na ugomvi na wewe?
Ugomvi wangu mimi na wewe ufe. Wewe ndio uliompa maradhi ndugu yangu mimi. Mpaka hivi leo tunahangaika naye, hatujui anaugua nini. Wewe mwanamke ni mchawi wewe. Wewe unajua kama ni mchawi wewe? Ha! Uchawi wako wewe saluti. Wewe saluti. Na kwa nini unakuwa na roho mbaya kichawi kama hivyo unataka kunitesa ndugu yangu mimi? Sasa nakwambia hivi. Utatangulia wewe kablini kabla ya ndugu yangu mimi. Hilo ukae ulijue. Labda mimi nife. Mwana Isaya mkubwa wewe.
Ayo kaokute haraka. Mbona vituko? Jamani. Ah, vipi? Dada yako yuko wapi?
Dada alisema kaenda kununua viatu.
Ndio alivyokuambia hivyo?
Ndiyo. Halafu mama, dada kaniambia na roho mbaya kama wewe.
Eh. Kwa hiyo ndio alivyokuambia hivyo dada yako.
Ndo kaniambia hivyo hivyo.
Ndio alivyokuambia hivyo dada yako eh? Kumbe mtoto mshenzi. Yaani wewe una roho mbaya kama ya kwangu mimi. Kwa hiyo mimi mamake mzazi nina roho mbaya. Nilomweka tumboni miezi 9. Adabu ana dada yako. Na leo atakaporudi ndio atanijua mimi nani. Pumbavu tena mpuuzi mkubwa.
Uwe dada yenyewe Mosa hata simpendi.
Haya, toka hapo. Kuna mgeni namsubiri hapa nina mazungumzo naye.
Sitaki.
Kwani hamna remote hapa kwa kucha. Ah, toka. Shenzi, una adabu kama yule dada yako na wewe. Ah, alafu usikie. Mpoja kwanza remote kwa. Shenzi wewe.
Mke wangu, nimechoka leo.
Hata mimi nakuona umetoka kweli. Nimelima eneo kubwa lile ujue. Hey, mimi kuokota okota tu vile vinyasi lakini nimechoka.
Ndio. Yaani usiku leo na wasiwasi leo. Mwili sijui kama hujanichachia leo. Unajua tena na ugonjwa wangu.
Nipe na mimi hayo maji. Maana hapa nilipotafuna ili embe. Najisikia kama nimekula ugali. Hapo sasa roho safi.
Mke wangu, ujue mwenyekiti mimi simuelewi. Simuelewi kabisa yani. Yaani anishawishi kweli nikushauri wewe kuhusu hili shamba yani. Uuze, lakini mimi da ananichanganya ujue.
Wenyewe karibu. Asante. Asante. Habari.
Salama, karibu.
Asante za nyumbani.
Nzuri, karibu.
Asante.
Karibu tukae.
Nina haraka kwa kweli sitokaa. Samahani. Nilikuwa na shida na Mwando na nimeelekezwa kuwa hapa ndo kwao.
Ndiyo, Mwando hapa ndo kwake na mimi ndo mkewe. Karibu sana.
Asante. Oh. Asante. Kwa hiyo vipi naweza nikampata?
Mwando ametoka. Ametoka tangu asubuhi.
Du.
Kama ulikuwa na shida naye unaweza tu ukanieleza, haina shida, kuwa na amani, mimi ndo mke wake.
Amna, nilikuwa na shida naye ni ya kawaida tu, kwa kwamba kuna kazi nilikuwa nahitaji nimpatie. Kwa hiyo ni vizuri ningeonana naye mwenyewe. Ndio ingekuwa vizuri zaidi.
Hamna shida, unaweza ukaniambia tu kwani kazi gani unataka kumpa?
Ujue sio kila kazi anatakiwa uijue. Kuna kazi zingine ambazo anatakiwa ajue yeye kama yeye.
Hivi dadangu umeolewa? Tambua yule ni mume na wewe ulikuja hapa ni mwanamke. Nakuuliza umefuata nini kwa mume wangu? Unaniambia sio kila kazi nijue, mimi ni mkewe. Wewe sema hiyo kazi iliyokuleta, hiyo kazi unataka kumpa mume wangu. Mbona unakuwa sio muelewa?
Sio kwamba yani wewe unavyofikiria kwamba labda mimi naweza nikatoka na mumeo, sio hivyo. Yaani mimi nina shida naye yeye, na kwamba yani kazi hiyo nahitaji nikutane naye mwenyewe ndio niongee naye.
Ndio hiyo kazi nataka nijue ni kazi gani? Maana hata yeye mume wangu nikimuuliza anafanya kazi gani, hataki kuniambia. Kwani kazi gani unataka kumpa mume wangu?
Ujue dada, sio kwamba kila kazi anayofanya mumeo unatakiwa uijue. Wewe angalia, unaachiwa ila akula, ila masuala mengine ya kazi wewe hutaki kujua anafanya kazi gani. Hata kama akiwa anazibua vyoo, wewe haya hayakuhusu.
Dada yangu, wewe mwanamke kama mimi, naomba uniambie hiyo kazi unataka kumpa mume wangu ni kazi gani? Kwani kuna ugomvi hapo? Si uniambie tu nataka nimpe kazi hii basi.
Hapana. Ni vizuri ningeonana naye mwenyewe. Na nidhani yeye ndo angekuwa amekupa taarifa kwamba anafanya kazi gani.
Oh, najua kilichokuleta. Sasa siku nyingine naomba mtafutane huku. Tambua yule ni mume na anauma. Sio unajileta leta tu hapa, namtaka mume wako, namtaka mume wako. Umenisikia wewe?
Kwa hiyo dada, akili yako inavyokutuma kwamba mimi niko na mumeo au?
Sio akili yangu inanituma na ndio ilivyokuwa. Kilichokuleta hapo namtaka mume wangu na si kinginecho. Niachieni mume wangu jamani, si mkatafute wa kwenu.
Najua si wanawake ni fikra zetu ni fupi sana, lakini mimi sijaja kiivo na wala sina malengo ya kiivo, ila mimi nina shida naye kwa kazi tu, sio hivyo unavyofikiria wewe.
Kama unataka kuniambia hiyo kazi, naomba uende. Maana useme iko kilichokuleta. Toka kwangu.
Au wewe unaonaje? Au upo tayari kuuza hili shamba?
Mume wangu, yaani alivyokushawishi wewe, hata mimi alinifuata nyumbani kanishawishi hivyo hivyo, lakini siwezi kukubaliana naye. Nikaona mpaka tuje tukae kwanza chini, mimi na wewe tuzungumze, kama unafikiana basi tufanye hivyo.
Hili swala kwa kweli mimi naona hili swala haliwezekani. Haliwezekani kabisa. Nimekutana naye kanishauri au mwambie mkeo hivi na hivi, wewe mtoto wa kiume hakuna kinachoshindikana. Wewe ukiamua hivi na hivi, mimi nikamwambia hili swala haliwezekani. Hata nikimwambia mke wangu tunaweza tukazua mengine. Au ndo nikuuliza mke wangu, wewe upo tayari kuuza hili shamba? Umwambie ndugu yako Nondo, shemeji yangu mimi, kama mtakubaliana muuze hili shamba kweli? Hili swala litakuwa gumu. Hii mali mimi hainihusu mke wangu, mimi nasimama kwa ajili yako wewe tu. Watoto wa mjini wanasemaga mpambe. Mpambe ana nguvu kuliko mwenye mali. Mimi bwana, swala la kuuza shamba mke wangu hata mimi siliafiki hili swala. Lakini yule mwenyekiti kang'ang'ania litauzwa tu, sijui hivi na hivi, mwambie mkeo. Mimi nikamwambia hapana, iko kitu hakipo. Sasa mke wangu, tusimame, tuwe imara, tupambane. Bora tuuane, lakini swala la kuuza shamba hapa alipo.
Unajua mwenyekiti mimi ananichanganya. Kaja kwangu mimi akaniambia, "Oh, nimezungumza na mume wako, nalihitaji lile shamba, amesema nakusikiliza wewe tu." Kumbe kafika kwako tena anakuambia kazungumza na mimi, kwa mpira nimekurushia wewe.
Mnafiki.
Hivi ana tatizo gani wewe?
Yule mwenyekiti mnafiki. Yaani yule sasa mke wangu tusipoangalia hata hii ndoa yetu yenyewe anaweza akaivunja yule. Akija huku anazungumza hivi, akienda kule anazungumza hivi. Sasa nakwambia vipi mke wangu, ili shamba hakuna kuuzwa. Mimi ndo baba, mimi ndo mume. Unaona? Nondo ina amehesabia tu na yeye, yule mwanamke tu naye kama wewe tu. So, kwanza mtu wenyewe mgonjwa, mtu wenyewe hajui chochote kile, mbumbumbu yupo tu.
Sasa mume wangu
Sio kama namtukana shemeji yangu, hajui kinachojili. Sasa mke wangu inabidi uwe imara. Ili shamba hakuna kuuzwa, tufikishane kokote kule, bora tuuane. Lakini swala la kuuza shamba hapa hakuna.
sawa, nimekuelewa.
Si ndio hivyo?
Sawa, nimekuelewa mume wangu.
Ndio.
Mdogo wangu kweli anaumwa, ana matatizo kama hayo alionayo, lakini nikisema nimshirikishe, mimi mwenyewe ataniona akili sina.
Sawa sawa.
Kwamba eti tuuze lile eneo. Hapana.
Hawezi kuelewa.
Mimi mwenyewe yani siafiki hata kidogo.
Safi. Mwanamke inabidi usimame imara. Tena ile eneo, tena eneo kubwa sana. So unaona huku kote, huku kote huku. Unatembea hadi unachoka eh? Tena kubwa linatoa mazao. So unaona eh? Unakula hapo maembe, machungwa nini.
Kweli eneo letu lipo sehemu nzuri, linatoa mazao kwa wingi, yani lipo center, yani linauzika lenyewe.
Ndio. Tena kwa pesa nyingi.
Sasa siku tutakapoamua tutauza sisi wenyewe.
Sawa sawa, nimekubali.
Nimeng'atwa.
Pole. Pole.
Kuna kimdudu kimening'ata.
Pole pole, jikaze bwana.
Tuondoke bwana.
Tuondoke. Kweli ukafanya maandalizi tena, maanake mwenyewe
Kama ni
kuna wadudu wengi sana.
basi ninyanyue.
Wewe tena umeshaanza tena. Ile tumbo lako tena imekuwa ndo sababu unadeka tu.
Habari.
Salama.
Unaenda wapi?
Nenda gengeni.
Ah. Sawa, mimi narudi nyumbani.
Kule nyumbani kuna mgeni alikuja. Maana ile dukuduku lilionekana hapa nikisema nisubiri mpaka jioni. Siwezi.
Kuna mgeni alikuja?
Kuna mgeni alikuja mwanamke. Na yule mwanamke anasema kuna kazi anataka kupenda. Kazi gani hiyo ni?
Wewe umemjibu nini?
Mimi nimemjibu kama wewe au, lakini hajaniambia hiyo kazi ni kazi gani na mimi nataka nijue.
Sikiliza. Kama amekuja nyumbani mgeni wangu mimi kuja kuniulizia mimi kuhusu juu ya mazingira ya kazi na hujamwambia chochote, basi imeisha.
Ndio.
Niache niende nikafanye shughuli zangu zingine.
Sasa itaishaje? Na mimi nataka nijue hiyo kazi nataka kupenda ni kazi gani.
Sikiliza, usitaki kuniharibia mipango yangu ya kazi. Tumeelewana? Kaa ukijua kutoka kwangu mimi ndo kula kwako wewe. Kwa hiyo naomba usinihangaishe hangaishe kwenye yaani mazingira mazima juu yangu mimi kuhusu kazi. Wewe huwezi kujua. Jali wewe vitu vyako vya kujali, jali kwamba mule ndani unakula, jali mule ndani kutimizia mahitaji yako yote, basi vinginevyo masuala kunifuatilia mimi kwenye kazi naomba uyaache kama yalivyo.
Hata kama ukipata matatizo nani atakahangaika kama sio mimi?
Sikiliza, usitaki kunipanda kichwani. Nimekutoa kwenu, nimekuleta hapa kwa nguvu yangu mimi. Umenielewa? Mimi ndo mhangaikaji. Wewe hujui tabu unayopata mimi huko nje kukutafutia wewe.
Kaa utambue. Litapokuta tatizo mimi ndo utaniweka katika wakati mgumu.
Sikiliza, mimi ndo mwanaume. Umenielewa? Wewe angalia mambo yako. Je, unatimiziwa mahitaji yako yote?
Kama umeng'ang'ania hivyo sawa, ng'ang'ania.
Nimeshakwambia toka siku zile nimeona unaanza kunichokonyoa chokonyoa mdomo wako, naomba ufunge. Napo mimi nahangaika napata tabu hujui. Tushindane basi, mimi nikae nyumbani, wewe uende ukafanye kazi afu mimi nisubirie kula.
Basi baba, mimi nenda zangu gengeni.
Wapi tena?
Mizunguko tu shemeji.
Hivi shemeji yangu Nondo, mbona unakuwa hivi lakini? Jamani, utulii nyumbani Nondo jamani, alafu sitoshe wewe ni mgonjwa. Ugonjwa wako wa kifafa unaweza ukaanguka ghafla sehemu yoyote, atakusaidia nani? Eti shemeji yangu.
Sawa, mimi ni mgonjwa, hilo nalitambua. Lakini shemeji, kumbuka mimi ni binadamu kama wewe. Sawa ninaumwa, lakini hata nje nisitoke.
Sina maana hiyo, usitoke nje. Basi cheza mazingira pale pale nyumbani, kama mazingira pale pale nyumbani, lakini huku wapi sasa? Haya, umeanguka ghafla hapa na ugonjwa wako mbaya kweli. Mimi mwenyewe shemeji yako unajua, na mimi mwenyewe mgonjwa, lakini tofauti na wewe, dada yako hali yako kule nyumbani kule hali yake unaijua jinsi alivyo. Mbona hivi jamani? Mbona tunataka tuuane wenyewe kwa wenyewe? Nondo, shemeji yangu nakupenda sana, nampenda sana dada yako, naipenda sana familia yenu kwa ujumla. Mimi nachokuomba shemeji yangu, huwa unacheza cheza pale pale nyumbani, wewe unatulia pale pale nyumbani, unapiga story hata na dada yako pale, unamsaidia kazi ndogo ndogo.
Shemeji, sawa, nimekusikia na nimekuelewa. Sema nimetoka leo nilikuwa na shida maalum sana. Ila basi naomba niende basi, nitawahi kurudi.
Safi, kama umenielewa mimi nashukuru. Wewe nenda. Ila usichelewe kurudi nyumbani.
Basi sawa shemeji, hamna shida, nitawahi.
Eh.
Sawa.
Nenda.
Nimemwacha dada nyumbani.
Ah, sawa, usijali. Nakupenda sana shemeji yangu.
Ah, na mimi pia nakupenda shemeji.
Ah. Tena wewe nakupenda kuliko hata dada yako. Hiyo hiyo.
Habari yako?
Njema tu, za kwako?
Vipi hali?
Nzuri tu. Habari yako?
Safi. Naona upo
Nipo za nyumbani.
salama. Naona unatoka kliniki.
Hapana, kuna sehemu tulikuwa nimeenda kuzunguka zunguka huko, sasa hivi ndo narudi.
Vipi? Umefikia wapi kuuza lile eneo?
Kuhusu eneo,
Ndio.
tumekubaliana mimi na mume wangu, lile eneo kwa sasa tuwezi kuliuza.
Siliuze. Kwa ajili gani?
Hatujaona umuhimu wa kuuza lile eneo kwa sababu hatuna shida yoyote kusema kwamba eti tuna tatizo, kuna jambo fulani linatusumbua tuuze eneo letu. Hapana.
Yaani lile eneo mnataka hamtaki, inabidi mkubaliane tu mliuze tu. Si hamtaki kuliuza kwa hiari, si ndio? Sasa mtaliuza kwa lazima. Sijui umenielewa?
Hivi toka lini mtu akalazimishwa kuuza kitu chake? Eh? Lile eneo ni la kwetu, tutaliuza kwa wakati wetu. Tutakaohitaji sisi kuuza ndo tutauza, lakini sio kushinikizwa na mtu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Sawa, kama amefikia hapo, tusije tukaja kulaumiana baadaye. Nadhani nitakuwa umenielewa. Nimemaliza.
Gift. Hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba mzima.
Mzima.
Vipi mama yupo nyumbani?
Wewe mamangu wa nini?
Unaniuliza mimi mamako wa nini?
Wa mamangu wa nini? Kila siku nakuonaona tu unakuja nyumbani. Unajua mimi nachukia unavyokuja nyumbani pale.
Hivi una akili kweli kichwani mwa Gift?
Akili ninazo. Wewe una mpango gani na mama?
Yaani wewe Gift maneno yako ndio kunijibu mimi leo hivi?
Kwani hapo namwambia nani? Nakuona tu kila siku mnakuja na mipango pango yenu. Siku nitakuja kukumwagia maji ya moto. Sikupendi. Tena nakwambia usije tena kwetu.
Hivi Gift una wazazi kweli wewe?
Wazazi, mzazi wangu wewe humjui?
Ah, ama kweli dunia kuwa uone.
Nakwambia tena usije kwetu. Na nikikuona.
Ah. Aisee, kwa kweli watoto wa sasa hivi kweli wamelanduka. Yaani mtoto kama huyu ananijibu mimi maneno kama haya. Yaani afikirii kwanza kiumri mimi anikuti. Pili, mimi ni kama mzazi wake. Alafu yani hichi kitoto hichi kinakuwa tunakiona sisi wenyewe, leo hii anakuja kunijibu maneno kama haya. Ah, ama kweli dunia hii imeisha.
Nzuri aisee, unakula mboga za majani.
Alafu shemeji. Hivi dada yako vipi? Mbona anachelewa sana leo kurudi?
Ah.
Hospitali kaenda hospitali toka asubuhi. Hadi muda huu kweli jamani? Au foleni?
Mimi naona shemeji, mngeenda wote mngewahi kurudi.
Umeona eh? Maanake muda mrefu.
Muda mrefu sana. Mimi mwenyewe nashangaa.
Da, maanake sio kawaida yake.
Kakawia kweli yani. Ah, yule pale karudi bwana.
Oh, wow.
Afadhali. Ah.
Jamani. Karibu. Karibu, karibu. Ndio tumetoka kuuliza muda si mrefu.
Dada huyo.
Karibu mke wangu.
Dada karibu.
Vipi tena jamani? Maanake anashangaa ndo namuuliza Nondo vipi toka asubuhi? Kulikoni?
Foleni ipo mume wangu. Tena hasa waliotuweka sana ni wale ambao wanakuja na waume zao, hata kama kachelewa vipi, akishafika tu na mume wake pale, wanachukuliwa, wanaingia ndani huko, wanahudumiwa, wanaondoka. Kwa sisi tunakaa kusubiri foleni, tena tunagaiwa namba.
Umeona?
Ndio alikuwa ananiambia Nondo ondoka naye.
Nilimwambia muda hapa. Nilimwambia kwamba bora angeenda na wewe angewahi kurudi.
Sawa sawa. Vipi? Pate pate nguvu kidogo.
Kachoka.
Niambie.
Mume wangu, mimi nimekutana na mwenyekiti. Mwenyekiti wimbo wake ni ule ule. Kaniuliza, mmeafikiana vipi na mmeo kuhusu kuuza lile eneo? Mimi nikamwambia kwa kweli tumekaa mimi na mume wangu pamoja na mdogo wangu, na sisi lile eneo hatuliuzi. Kawaka sana, hadi katamka maneno yani ya kunitisha. Akasema, oh, mtake mtauza, msitake mtaliuza. Sasa sielewi kuna nini hapo.
Hivi mke wangu, hivi yule sisi anataka nini yule? Unajua mimi nashindwa kumuelewa ujue. Unajua mke wangu mimi na hasira za karibu. Shemeji, mimi nitakuja kufanya kitu kibaya jamani, dunia nzima itapiga makelele.
Subiri.
Mji mzima watu wataniona mimi mbaya mke wangu. Sasa eneo yeye linamhusu nini ile eneo? Jamani. Hivi ana matatizo gani? Na anataka nini katika familia hii? Mbona anatupatapata sana eti shemeji eh? Mke wangu, mimi nimeshachoka leo. Mtakuja kunitoa polisi.
Mume wangu tulia kwanza.
Hakuna yule mama mpumbavu sana eh? Kila siku eneo la kwake. Eti shemeji la kwake.
Ah, shemeji ngoja.
Ah, we karibu. Mke wangu, hapana, mtasikia cha kusikia. Nimeshachoka mimi.
Shemeji, shemeji, shemeji. Shemeji.
Naomba kuleta maji. Fanya haraka kalete maji.
Hapa dada.
Nini wewe? Eti mke wangu.
Wapi huko shemeji?
Tunaenda nyumbani.
Nyumbani huko. Ah.
Kulikuwa na nini kwani mke wangu?
Habari za
Salama kwema.
kwema mzima?
Nashukuru Mungu, sijui wewe.
Namshukuru Mungu.
Mm. Mm.
Da bwana, hapo njiani hapo nimekutana na mwanao Gift. Nimejaribu kumuuliza mama yako yupo nyumbani, alichonijibu yeye kwamba wewe mama wa nini unamuulizia wa nini?
Mm.
Kwanza nakuchukia na yaani kadri siku ninavyozidi kwenda unavyokuja nyumbani nitakumwagia maji ya moto.
Mm. Maji ya moto tena?
Yeah. Nilibaki tu kumwangalia.
Achana naye, yule ni mtoto tu, akikua ataacha.
Sawa, haina shida.
Sasa nilichokuitia hapa kuhusu yale maswala, kuna maswala ambayo yananichanganya kichwa. Kuna shamba kule linatakiwa liuzwe.
Wapi huko?
Kuna jamaa zangu pale, kuna swala ambalo nalifuatilia ni karibia mwezi mzima huu. Uzeni shamba, wanagoma. Kila ninachowaambia naona wananikwepa kwepa, wanakataa. Sasa ninachotaka kukifanya hapa, nataka kuwatengenezea kesi. Na wewe ndo ninayekuagiza, wewe ndo ninayekutuma, na naomba uifanye hilo swala.
Kesi gani?
Nondo.
Ah, no.
Nataka utengeneze hiyo kesi, yani aonekane amembaka mwanangu mimi Gift. Si unajua kesi ya kubaka?
Sawa, najua.
Kwa tumeshapata hiyo solution nzima imefanyika kweli, swala limetendeka. Yaani na imani ya 100% lile shamba atafanyaje? Wataliuza. Na tukifanikisha hilo swala, yaani wewe una milioni 2. Wewe kama wewe.
Sawa, haina shida, nimekuelewa. Hiyo kazi mimi nitaifanya. Ila huo uhakika wa pesa milioni 2 upo?
Kakaangu, mpaka nimekuita hapa nina 100%. Milioni 2 ipo wazi kabisa taslim.
Sawa, haina shida, mimi hiyo kazi nitaifanya. Hiyo kazi unaitaka nifanye kwa lini labda?
Yaani ninavyoona nachelewa, yaani ninavyotaka hiyo hela, yaani nachelewa, yaani hapa naona hata leo hii kama ingekuwa inawezekana ningelifanya hilo swala. Yaani ungeweza kulifanya hata leo hii.
Basi hilo halina shida, hilo limeisha. Kazi yako nitaifanya kiukamilifu.
Haina shida.
Haya, mimi naenda zangu bana.
Mbona unawahi na ndo naandaa chakula nani jikoni huko?
Ah, hamna, usijali.
Asubiri upate hata chakula kidogo bwana.
Ah, we, unataka hapa mwanangu Gift nikute hapa nimwagie maji ya moto?
Ndio unaogopa Gift?
Ya.
Mwanamume bwana, unamwogopaje bwana mtoto kama yule?
Watoto wenyewe sasa washaanguka. Shangaa hapo umekaa tu shuu, mtu kaenda huko jikoni karudi unajua maji ya uso.
Uache mambo yako bwana, mtoto tu yule.
Hamna. Ah, ndio hivyo tena, usijali mimi.
Poa, zingatia basi sawa.
Usijali. Ila kazi naifanya kiufasaha. Mimi napenda kazi yangu nikiifanya nikimaliza changu.
Yaani usihofu juu ya hilo. Kuwa na amani.
Nakutakia siku njema.
Na wewe pia.
Haya.
Karibu bwana.
Asante.
Haya. Haya, karibu.
Asante.
Haya, sikusindikizi bwana.
Ah, usijali.
Haya.
Nondo. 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 We Nondo. Nondo. Nondo.
Wewe mtoto, shuka chini. Nitafute matatizo sasa hivi.
Mama, mimi nataka nikuulize swali. Mbona kaa kimya sasa?
Haya, ulize hilo swali, unataka ulize swali gani?
Kwani mama, baba yake dada ipo wapi? Mama nijibu basi.
Hebu njoo huku kwanza. Alafu wewe ukome kuniuliza maswali ya kijinga jinga. Umesikia eh? Rudi kakae pale.
Kazembe mume wangu.
Jifu mwanangu.
Abe.
Nimekuita hapa. Maongezi yetu ni yale yale. Nadhani unafahamu. Yaani wewe kuna umuhimu mkubwa sana kukubali kuwa wewe umebakwa. Si la kupinga. Sijui umenielewa? Naongea na wewe.
Unajua mama unanishangaza.
Nakushangaza.
Ndio unanishangaza.
Nakushangaza kwa lipi?
Mama si kiongozi. Na jamii imekubali kukupa uongozi wewe. Sasa kwa nini unaonea?
Unaliona ile jumba hili? Umekaa hapo umestareheka tu, huna hata wasiwasi, unakula, unavaa, kila kitu unafanya na kila kitu unakipata kwa wakati. Wewe unajua mimi nakupatia patia vipi hizo huduma?
Sijui.
Ujue? Basi usibaki unajua hivyo hivyo. Ila swala langu, wazo langu ni lile lile. Ukubali tu kwamba wewe umefanyaje, umebakwa, si la kupinga.
Mimi siwezi nikatoa ushahidi wangu, sikubali.
Unasemaje? Rudia tena kauli yako.
Sikubali. Siwezi nikakubali jambo hilo.
Unasemaje? Eh? Unasemaje? Utakubali ukubali?
Nakubali.
Utakubali ukubali?
Nakubali.
Shenzi. Wewe lazima ukubali, hakuna kukataa. Si umenielewa?
Ndio.
We, rudi. Kaa. Yaani hakuna kipingamizi chochote, lazima ukubali hili swala.
Nisikusikia umekataa. Yaani ukikataa, ukija ukikataa.
Poa. Za huko.
Salama. Na kuona sasa ushaanza kuwa na miguu mitatu.
Ah, matatizo, ugonjwa wangu kuumwa nini? Ndio hivyo shida tu. Fungu la kukosa la kukosa tu.
Kakangu hayo umeyataka. Wewe muda mwingine matatizo unayataka. Hii miguu mitatu ulianza kuibeba utakuwa hadi na miguu minne. Lakini hizi shida zote unazitaka mwenyewe. Umempendea nini huyu mwanamke? Mbona wanawake wazuri wako wengi?
Lecho. Umekuja kunitukana? Eh? Ndio ulichojia hiki. Umekuja kunizalisha mimi na familia yangu. Mwanamke ananisaidia wewe, mimi nahangaika hapa. Unaona, mnajua kama mimi naumwa. Kuna ndugu alokuja hapa mimi kunipa msaada zaidi ya mke wangu. Na shemeji yangu japokuwa na hali yake ndio hivyo. Zaidi ya wewe binamu unaona.
Kaka, mimi nakuonea huruma. Mimi nakuonea huruma. Na mimi ndugu yako ndo wakusaidia wewe, kukutoa katika shida mimi. Mbona wanawake wazuri wapo wengi? Wanawake tumejaa ko. Kitu gani unachong'ang'ania hii familia?
Ndio ulichojia. Umezamilia.
Na bado sasa umembebesha mimba azaliwe mtoto mtihani, si ndio hivyo?
Lecho. Tanda Lubete na Omari. Mimi siwezi kumwacha mke wangu. Yeye ndo ananisaidia matatizo yangu yote. Yeye ndo anajua. Unajua anapata tabu gani yule mtoto wa watu? Kuhusu mimi, kuna mtu unayemuona hapa, kuna ndugu unayemuona? Zaidi ya wewe unakuja tu hapa binamu, unakuja unaongea maneno tena, unakuja unanikashifu kweli. Jamani, Lecho, na
Kaka, mkeo anakuzunguka. Wewe unaona kama anakusaidia, mkeo ni mchawi.
we
Wewe ndio anayekusababisha unakaa hapo chini. Mwenyewe ujiulizi tu eh? Hivi wewe mwenyewe upo katika hali kama ile. Shemeji yako mwangalie unavyohangaika naye, na wewe bado ujiulizi tu umekaa kitako kama hapo. Unasema anakupenda. Anakupenda wewe unamjua mtu anayekupenda wewe?
umekuja kunitukana? Wewe unasema nimwache mke wangu? Wewe una akili timamu kweli? Wewe unajua mwanamke ananipa nini mimi? Anachonipa wewe unaweza ukanipa?
Siwezi kukupa kwa sababu yeye anakupa wewe uchawi.
Umeamua kunitusi, si ndio?
Sikutukani, ila nakwambia ukweli.
Ananipa uchawi mke wangu, leo kashakuwa mchawi. Mmesahau wema wake wote mwanamke yule jamani.
Wewe magari na wewe magari kaka nafanyia, eh?
We ondoka kwangu sitaki. Nenda kwangu sitaki. Pumbavu wewe, Tanda Lubete na Omari.
Nakuahidi hivi, labda mimi nife, ila hii takataka yako mundani itatoka. Ni bora uje unioe mimi kuliko kukaa na wewe taila wewe.
Wewe. Wewe mshenzi wewe. Nitakufinyanga finyanga.
Wewe ukanifinyanga mimi.
Mwangalie kwanza. Unaenda kama unarudi. Mko wewe kwa sura gani? Eh? Sasa nakwambia vipi? Ipo siku maji utaita mma. Baba, tumwache mkeo mchawi, mke wangu mchawi ananisaidia hapa. Kuna ndugu anayekuja hapa. So anaangalia tu tunadhalilika sisi mitaani. Huku hivi, huku hivi jamani eh? Eh, Mwenyezi Mungu. Oh, muache mkeo, muache mkeo. Pumbavu.
Sasa hizi
Umeziandaa? Yaani natoka kwako. Nilikuwa nakusubiri kwa hamu, sema kwa kuwa nina haraka zangu tu. Na Mungu naye kanikutanisha na wewe kiumbe. Hivi wewe utatoka lini pale? Eh? Niongeeje? Nivue nguo ili ndo nielewe? Liangalie. Yaani kakangu mimi anaisha yuko chini anakonda, wewe unajinenepea tu eh? Unaona raha eh? Wewe. Midude gani hiyo? Yaani hapo ndo pesa ya kakangu yote na inakunenepesha wewe kama hivyo, si ndio? Ndio inakutia jeuri. Wewe tena unatembea kijiji chote unakimaliza. Kakangu mimi analalia mkeka tu eh. Sasa nakwambiaje wewe? Wewe. Hey. Wewe mimi lazima tu nitapata kesi juu yako. Kesi juu yako lazima nitaipata mimi. Yaani jinsi ninavyokuchukia wewe. Ah! Unataka nini?
Hivi wifi, una matatizo gani? Au una shida gani wewe?
Sijawahi kugombana na wewe. Sijawahi kutukanana na wewe. Sijawahi kukosea jambo lolote wifi yangu. Kwa nini unanichukia?
Toka kwa kakaangu, afu utaona kama nakuchukia. Toka kwa kakaangu afu utaona kama nakuchukia. Umeng'ang'ana pale kama luba kitu gani? Yaani wewe ungejijua ninavyokuchukia. Naona hata nyuso zako zisingeniangalia jinsi gani ninavyokuchukia. Kaka yako haeleweki, we mwenyewe ueleweki, eh? Bado tunaenda kubeba mimba hilo kaka, sijui kifafa sio kifafa, mwenyewe taila sio taila, mueleweki. Kwa nini? Sio ukoo wetu hatuna sifa ya watu mataila. Kama ulikuwa hujui, ukoo wetu sisi hatuna sifa ya watu mataila. Kakaangu tunaifanyia kama hivi, si ndio? Unanenepeana tu, si ndio? Eh? Kwa hela kakaangu mimi, ungekuwa unenepa ungekuwa unafanya mambo kama ungekuwa uli wewe. Eh? Sasa leo nakuja.
Hivyo wewe ni hali?
Wewe umetoka wapi?
We muuaje? Muuaje? Pole dadangu.
Yaani natamani ningekuwa muuaji au ningekuwa Israeli.
Pole.
Ningemmaliza. Na bado ili ligi linaendelea, mbwa wewe.
Kwani una nini wewe?
Koma wewe. Unaweza kusaidia wewe? Tutakutana mimi na wewe.
Muone kwanza sura yake nyeusi na roho yake mbaya. Pole shogangu. Hivi vitu vyako.
Mume wangu leo hujaweka maji ambayo nishazoea kuweka hapa ya barafu.
Mke wangu kila siku nakwambia usitembelee tembelee sana, kunywa maji ya baridi ujue.
Na nilikudanganya.
Basi usijali nitakuchukulia.
Mimi mwenzio yani nisipokunywa maji baridi sijisikii vizuri kabisa.
Sawa sawa. Niambie.
Mume wangu, hivi huyu Rech ana matatizo gani?
Tena. Kila siku lecho lecho lecho.
Yaani Recho vitendo anavyonitendea ni vya kinyama kabisa. Ni sawa na mtu na mke mwenzie ambaye hawapatani. Alafu mimi nashangaa. Huyu Recho nimemjua juzi juzi tu. Siku zote hizo tumeishi miaka yote hiyo, nilikuwa sijawahi kusikia kuna Recho ndugu yako wala kumuona. Lakini nimekuja kumjua juzi tu vitu anavyonitendea.
Nachoka katika ndoa yangu.
Vipi mke wangu? Unamaanisha
Na siamini kama ni ndugu yako kweli.
kulikoni tena eh? Mbona unaniweka njia panda mke wangu? Eh, funguka kwanza, funguka nielekeze vizuri tujue.
Nilipokuwa natoka sokoni, nimekutana naye njiani. Tumesalimiana, kisha akaanza kulopoka sana maneno yake. Kaongea, kaongea. Hakutosheka kuongea tu. Alichukua ule mfuko niliokuwepo nao mkononi, akamwaga vitu vyote vilivyokuwa kwenye mfuko. Hakutosheka pia, akaja akanikamata, akanibinya tumbo, akanibinya tumbo, nalalamika naumia, naumia, lakini bado anaendelea. Bahati nzuri akawa ametokea dada mmoja, akaja akamsukuma akadondoka kule. Ndio kuniacha mimi. Bila kutokea yule dada, asingekuwa yule dada, na hisi usingeletewa taarifa ya msiba nimekufa, basi ningekuwa mahututi kabisa, hata kiumbe kime.
Mke wangu, Lecho ndo kafanya mambo hayo kukufanyia wewe. Sio kama nakukatalia, kwa sababu yule mwanamke naona amekuwa mshenzi kama mshenzi. Yule hakuwepo kipindi kile, alikuwa kwao huko Songea. Yule mimi ni ndugu yangu kweli, binamu. Lakini binamu wenyewe yule, kwa sababu wazazi wetu vile vile walikuwa hawapatani toka kipindi hiko cha mababu zetu. Mke wangu, hivi yule anatutafuta nini eh? Anakutaka nini? Sasa anakuminya tumbo yeye kawa mkunga au kawa daktari eh? Hivi hawa watu jamani wanataka nini kwanza mke wangu? Sawa. Wanataka niulie mimi kiumbe changu eh? Yeye mwenyewe ana watoto kibao kule, kila mtoto na babake. Ukiwapanga watoto wanafika hapa na wanafika hadi Mtwara. Eh, anataka kwa anaribia mimi kiumbe changu mke wangu kweli? Hapana. Mimi siwezi kukubaliana na hili swala hata siku moja. Mke wangu, mimi nitamfuata. Yule mimi nitamfuata na atanieleza vizuri eh? Mbona anakuonea wivu sana eh? Kama kwani yeye mke mwenzie?
Sijui, labda ndio vile wanavyosema kwamba binamu sijui nyama ya hamu.
So kwa yule bado unaona yule sio type yangu mke wangu. Sasa akisimame Lecho hapa, Lecho na ndazi, mimi nachagua ndazi. Eh, akae Lecho hapa, ukae wewe hapa, unaona hana muonekano. Eh? Lecho ananitaka nini?
Ndio hivyo.
Yeye anakufanya hivyo wewe ifi yake, mnaacha anaacha kukupenda sasa jamani. Sisi kila kitu kwetu mtihani tu mke wangu, kula tabu eh, nyumba yenyewe tunaishi bado haijaisha vizuri, lakini watu bado wanatuonea wivu tu jamani eh, sisi tumekosa nini? Sasa mke wangu sikiliza. Ukiwa mjinga sana watakupanda kichwani. Tena ukifanya masiala mtu mwingine anaweza kukupanda hata. Umeelewa? Mimi Lecho mimi nitamfuata mke wangu, wewe kuwa na amani usijali. Unaona? Nitamfuata tena, namfuata kwa shari. Unaona? Bora udugu ufe. Kwanza mimi nishamkataa siku nyingi tu kutokana na mambo yake anavyokufanya kufanyia. Kwanza wewe dada, mimi namshukuru sana wewe alokusaidia.
Au mtihani unatokana na mimi.
Sema hivyo, sikufuru Mwenyezi Mungu. Unatokana na wewe kivipi yani?
Sasa kwa nini kwangu tu?
Ah ah. Ndio Mungu alivyotupangia mke wangu. Ipo siku Mwenyezi Mungu. Ipo siku Mwenyezi Mungu atatufungulia tu njia, mambo yote atanyoka. Sasa sikiliza. Mimi huyo Lecho mke wangu, acha mimi nitadili naye. Wewe kuwa na amani tu mke wangu. Usijisikie vibaya. Yote yataisha. Sawa?
Sawa, lakini sasa usiende kwa jazba, nakujua.
Ah ah. Yes, kakufuata kwa jaziba. Kwa upanga basi itabidi afe kwa upanga.
Mume wangu, lakini usiende kwa jazba tu.
Ah ah. Yeye mbona akaja kwako kwa shari? Mke wangu alikuwa anania mbaya na wewe anataka aniulie mimi kiumbe changu. Yule sasa ndo anaamsha mizimu yangu ya wazee wangu huko Tunduru, makaburi ya mababu. Mimi mke wangu ngoja utasikia tu. Wewe usiwe na amani, usiwe na wasiwasi.
Afya yako mume wangu.
Hata kama bora nikafie huko huko. Na sawa hadi viatu utaniwekea ndani.
Haya. Haya.